Kama mnavyofahamu, sasa hivi katika kutafuta masoko ya korosho tunafanya jitihada za kupata masoko mapya ya korosho. Mojawapo ya masoko ya korosho karanga ambayo tunayangalia kama nilivyokuwa nimeongea ni pamoja na soko la Urusi. Ni mojawapo ya eneo ambalo tunaliona kwamba bado tuna uhitaji mkubwa au kuna fursa kubwa sisi kuuza korosho karanga. Kwa hiyo kwa sasa hivi nchi ya Urusi sehemu kubwa wananunua korosho kutoka India na Vietnam, lakini hizo wanaweza kununua korosho kutoka kwetu moja kwa moja. Kwa hiyo sisi ujio wa balozi wa Urusi hapa mkoani Mtwara, lakini pia katika eneo la viwanda la kongani la viwanda la Maranje kwetu ni fursa kubwa ya kujitangaza na kumweleza nini ambacho tunakifanya. Kama mnavyoona, kongani la viwanda ni eneo lenye ukubwa ekari 1572 ujumla wa eneo lote, ambapo sasa hivi uendelezaji unafanyika katika eneo la ekari 354, ambapo maendeleo ambayo tumeshafanya katika ile eneo la ekari 354 ni pamoja na kupeleka umeme kwenye ile eneo la ekari 354, tayari umeme upo site. Lakini pia tayari tumepeleka maji, maji yanapatikana kwenye eneo la viwanda la Maranje. Lakini sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa barabara kilomita 7.5, tayari zinaendelea ujenzi umefika 50%. Kongani litakapokamilika, kwanza manufaa yake, kwanza kama mnavyofahamu, tumejiwekea lengo la kwamba ifikapo mwaka 2030 tu tunabangua korosho zote. Kwa hiyo uwepo wa kongani la viwanda ni eneo ambalo ni rahisi kwa wawekezaji ambao wanahitaji kupata maeneo hapa katika kongani la viwanda, kwa sababu ukiwa na viwanda vingi katika eneo moja inarahisisha upatikanaji wa huduma na namna ya kuwasaidia na kuwawezesha wabanguaji katika eneo hilo. Kwa hiyo wabanguaji, kwa hiyo kongani la viwanda hapa tunawapatia ardhi bure kwa kipindi cha miaka 66. Mtu akiomba eneo tunampatia bure. Kwa ina maana kongani la viwanda ni sehemu ya mpango wa serikali kuongeza ubanguaji wa korosho katika lengo la kufikia nia ya kubangua korosho zetu zote tunazozalisha hapa nchini ifikapo mwaka 2030. Lakini kongani la viwanda linaenda sambamba na kuwahudumia pia wabanguaji wengine ambao wako nje ya kongani la viwanda, lakini pamoja na kuwawezesha wabanguaji wadogo kuongeza uwezo wao na kuwaunganisha na wabanguaji wakubwa, wabanguaji wadogo na wakubwa pia kuwaunganisha.
Tanzania na Urusi wamekuwa na urafiki wa muda mrefu, na urafiki wetu wa kidiplomasia upo katika nyanja mbalimbali. Miongoni mwa nyanja hizo ni masuala ya uwekezaji katika kilimo, uwekezaji katika mashamba, labda katika viwanda, katika uongezaji thamani wa mazao na vitu vingine. Hapa Maranje, kama mnavyofahamu, jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuongezaji wa thamani ya mazao, alitoa fedha na akatenga eneo hili kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya kongani la viwanda. Na hapa tulipo, kama mnavyoona kazi zinaendelea, ni kwamba tayari maghala mawili kwa fedha ya Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu tayari ameshajengwa tayari kwa ajili ya kuanza kupokea mazao kama korosho, kuhifadhi na kuongeza thamani ya mazao kwa kujenga viwanda mbalimbali. Kazi hii inasimamiwa na Bodi ya Korosho chini ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo tumekuja kujionea kazi kubwa ambayo inaendelea kufanyika na wenzetu wa kutoka Urusi. Mheshimiwa Balozi amefurahia kazi hii na ameweza kutueleza kwamba anaenda kuongea na wawekezaji wa Urusi kuja kuona namna gani wanaweza kuja wakashirikiana na Tanzania katika kuwekeza katika sekta ya kilimo. Kazi hii inaendelea vizuri kama unavyoona, ujenzi wa hili ghala uko karibia 85%. Ghala jingine hili hapa nalo kufikia Oktoba litakuwa limekamilika tayari kwa ajili ya kutekeleza maono na matamanio ya Mheshimiwa Rais, uanzishaji wa kongani la viwanda hapa Mtwara. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo inaendelea na Mheshimiwa Balozi kama nilivyoeleza, basi ameichukua na tunatarajia uwekezaji mkubwa utakuwa kuendelea tena katika mkoa wetu na hasa eneo hili.